Mimi sina muda huo. Kwa sababu gani? Mimi najiamini ukweli wangu, najiamini mimi kama mimi. Sina haja ya kumtafuta mtu nianze simjui mwanzo na mwisho nimuelezee, kwa sababu muda wangu napanga maisha yangu, kuingiza pesa, kubuni vitu vangu. Sasa nimuelezee mtu wala nichati naye simjui, lakini kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nimefika mahali nimesimama upya. Ay.
Kwani mpaka leo anazungumza kuhusu wewe?
Anaongea, anachati na watu, wanatumia ma message huko ma DM wapi, wengine wanamchota, wengine aliwafuata kama vile kunisema. Kwa hiyo yani mimi namcheka kwa sababu unajua Waswahili wanakuambia uongo wa mwenye nyumba si ukweli wa mpangaji. Yani mpangaji hata aseme nini, hata awe na ushahidi na ukweli, lakini mwenye nyumba bado atabaki ni mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi najiamini, na ndio maana Mwenyezi Mungu amenirudishia maisha yangu, niko katika maisha mapya, nimesimama upya, na kumekuwa kwao pia kama mtihani, hawaamini kwa sababu wanajua huyu tulipomwachia kama hakupata kichawi anakufa. Lakini imani yangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na nilikuwa nikifanya ibada sana, na tulikuwa tukiomba Mungu sana. Wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, eh. Basi katika imani wote tunamwamini Mungu, lakini sisi tuna, unajua vile vikao vyetu vile vya usiku, ile ukisikia kuna yale, yani tunakesha, Mwenyezi Mungu niondolee katika udhalili huu. Basi Mungu ilibidi mimi kwa matatizo niliyopata nilikubali mpaka kwenda kukaa kwenye saluni ya msichana mmoja. Alinipigia simu, alipata habari. Huyo ndiyo mtu ambaye nitaendelea kumwombea Mungu na nampenda sana, na nimemweka katika maisha yangu mtu yani muhimu, na kama ni sababu, unajua Mungu ndio mpanga mambo, anakuongozea na anakukutanisha na mtu kwa sababu. Alinipigia simu msichana anaitwa Azu Fashion, yeye pia ni mfanya biashara na ni msichana mzuri sana na analeta biashara na vile vile ana saluni za kisasa. Kwa hiyo alinipigia simu, Auntie Twaiba, mimi nasikia wewe uko nyumbani, mimi nimefungua saluni nzuri sana. Njoo basi jichangamshe, kaa utapamba nini. Mimi nataka tu saluni yangu izoeleke. Basi yule msichana alikaa kwake, huwezi amini. Nimekaa miezi 6, hajawahi nilipisha maji, umeme, wala nikipamba kusema hata Twaiba amna. Yeye anaingia na furahi, na mimi ni mtu mcheshi na watu, napendwa na watu, basi imekuwa kwao kama mimi ni anti yake. Basi baada ya miezi 6 ile, unajua pale chini kwa kuna hoteli kubwa inauza chakula. Basi mimi nikishuka chini na kwenda pale nakula. Basi wale watu wananijua tangu enzi nilipoanzia hapa Dar es Salaam. Ndio wao nilihamia mwanzo, ndio wao walinipokea mwanzo mwanzo, nikaishi kwenye manyumba yao ya kupanga enzi hizo. Basi alishangaa sana, akaniambia Twaiba, sisi tukutafuta siku nyingi. Yeye na mke wake ni wanauza hoteli. Basi nikaelezea story yote alionikuta. Wakaniambia Twaiba, sikia, sisi hiyo hoteli juu tulifungua, lakini tulifunga eneo kubwa, naomba kaa miezi 6 free. Muona Mungu huyo? Yaani Mungu kumbe yule Azu alinichukua pale, kumbe pale ilikuwa sipo. Nilikuwa kuna eneo Mungu mwenyewe kanipangia. Basi nikamwambia Azu, naambia bwana, nimepata bwana heri leo, nimepanda huko juu bwana, ile sehemu ameniachia. Amefurahi yule dada. Basi nenda anti, mimi nakuombea milango ya baraka. Basi nikaa niko naye jirani pale, mimi na niko dukani, nimeanza na nguo zangu kidogo, najitangaza, naleta model na mpamba, nimejitangaza, imekwenda imekwenda, ndio nikapata duka jingine hilo linaitwa Gold Plaza pale, kubwa nalo, zamani ilikuwa Extra Touch. Na hapa ndio hii Bismillah ndio hili jipya. Kwa hiyo Mungu anakupangia mipango.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nataka nielewe sasa, kabla ya Azu kukupigia simu kwenda pale saluni kwake, baadaye kupata huo mchongo, kupata sehemu, biashara ikaanza. Kipindi umefilisiwa, maisha hakuna, hela hakuna. Nataka nielewe maisha yalikuwa nyumbani, watoto nini, yani nataka nielewe ulikuwa unawezaje kuendesha maisha kwa kipindi hicho ambapo hali ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio, hali ilikuwa ni ngumu mpaka hata nakosa hela maji, chipsi nanunuliwa, jirani wananipikia na wakipika wananitumia, wifi zangu wakipika wananiletea.
Ni mwisho nilishindwa, nyumba yangu ilichukuliwa na benki, na mwisho mimi mwenyewe pia nikarudi kwa ndugu yangu nikaishi pale. Sasa nawaza sijui nirudi Tanga, sijui nibaki Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kujishauri na kulia na kumuomba Mungu, ndio huyo Azu ndo akanipigia simu niende. Nikamwambia basi siendi tena Tanga, maana nilifika mahali bora nirudi kwetu, kwa sababu maisha ya Dar nitagharama tena, sina cha kufanya, na pia mtandao wangu wenyewe pia ukachukuliwa. Yani mimi
Wali hack account yako?
yani hiyo story ni kubwa sana. Hiyo naona tuiache. Hiyo haina umuhimu. Lakini yani huu mti, wajua mitihani kipiga inapiga kila kona. Kwa sababu huo mtandao wangu wenyewe ndio unaonitukana mimi mwenyewe, inaonitolea mambo yangu yote. Kumbe anayoendesha yote yao ni rafiki yangu huyo huyo aliokuja kutapeli. Kwa hiyo yani ni story ni ndefu.
Ulimpa password kipindi unamwamini?
Unajua, ndio kama ninavyokuambia, ndio hayo maisha tuliochanganya kuwa usiamini mtu. Umeelewa? Kuna wakati akaunti sijui ilifanya kitu gani nikamwamini, kumbe akawa ananichezea, akanichezea. Mwisho sasa nikaona kila siku nahakiwa, natafuta ni nani, ni nani, ni nani. Jamani, nalia usiku mchana jioni, jamani akaunti inatukana watu. Napigiwa masimu, huku nimefilisiwa, huku nimetapeliwa, huku nyumba zimechukuliwa, huku lawama na matusi kila mahali. Yaani mimi wa familia yangu walisema Twaiba asipopata kichaa yule ataugua, na wengine walijua nitakufa kabisa. Pressure inafika paka sijui ngapi mimi. Lakini Mungu ni Mungu, hatumuoni Mungu, lakini miujiza yake tunaiona. Kwa hiyo ilichukua muda mpaka ile akaunti ikarudi, lakini imerudi, mafollowers wangu wale walitolewa, vitu vyangu, mambo yangu yote, kwa sababu nilimpenda sana. Baada ya kuona ile akaunti mbona inahakiwa hakiwa sana, yeye mwenyewe akasema hii akaunti inachezewa sana hii, ngoja mimi wewe kiishika hii akaunti hii, kama kuna mtu atakuja tena kuihaki hii akaunti. Na kweli nilimpenda ile akaunti, niliitoa nikampa kama zawadi, nikamwambia hii akaunti chukua, mimi nitaanza. Maskini mimi nikaanza sifuri kwa ajili kumpenda yeye, maana alikuwa akiupenda umaarufu sana, alikuwa anajua naupenda. Kwa hiyo nikasema nimpe na msupport, na yeye ananitukania katika huo mtandao wangu. Sasa baada ya mwaka ndio siri imekuja kufichuka, kumbe yote aliyaseti yeye na mbaya. Kwa hiyo yeye, yani yeye ndio kala nusu ya maisha yangu kuyachapa.
Ulichukua mwaka kuweza kulijua hilo?
Sikujua haraka kama ndio yeye. Umenielewa eh? Kwa hiyo huyo huyo ambaye walikuwa wako karibu ndio aliurudisha mtandao. Alimwambia urudishe haraka. Nikatumiwa password, ukarudishwa una followers 270,000, ambapo ingekuwa na milioni na sasa hivi.
Yeah.
Lakini sisi hatuishi kwa ajili ya followers. Pia hatuamini sana kama yani mtu anakuchafulia kwa sababu hiyo. Sisi tunaboresha vitu vyetu, kazi zetu, wanatuona. Mimi kilichonisaidia zaidi ile namba yangu, kwa sababu ile namba yangu ilikuwa ni kubwa sana, imeseviwa na watu, hakuna mtu yani katika sijui nikwambie robo ya Tanzania. Kwa hiyo watu wakawa na post wanaona status. Kwa hiyo nikamwambia nimerudi account, imekwenda imekwenda mpaka nimerudi. Sasa nimerudi kwa spidi, yani kama ni Boeing. Ukisikia lile 777 lenyewe lile Emirates lile, kwa sababu ninashukuru nimerudi vizuri. Kurudi kwangu mbali ya mali, nimerudi nimejipanga mimi mwenyewe kwanza, maisha yangu, kazi zangu. Kwa hiyo vile vilivyochukuliwa na hisabu ni uchafu waliubeba, kwa sababu Mungu labda alitaka kunijulisha, kwa sababu unapopata mitihani unajua unakumbushwa na unajulishwa na unakuwa unaondolewa, alafu Mungu anakubarikia vipya, ndio hizi mali mpya. Kwa hiyo pia nikafungua maduka pia ya kisasa kushinda, yani hata hiyo zamani walikuwa wakiona Twaiba Twaiba, lakini sijafanya vitu vizuri kama sasa. Kwa hiyo nahisi imekuwa baraka kwangu, kwa mabaya yao niko vizuri, nimejipanga upya na nina mipango bado. Mungu ataendelea kuiona Na Mungu ndo atatuongozea sisi wenyewe hatujui kujiongoza, kila kitu ni Mungu.
Yeah. Ni kweli, na anapozungumza kwamba maduka yake ni ya kisasa, ni kweli kabisa. Mimi nimefika hapa, duka ni kubwa kabisa, kuna sehemu ya chini, kuna sehemu ya juu, iko vizuri. Wakati wa changamoto kubwa, ndugu anasema Twaiba anaweza akaugua kichaa, stress ni nyingi. Uliwezaje kuweza kuzi control stress? Naelewa kuimaliza siku asubuhi mpaka jioni, siku imeisha, sio kazi rahisi.
Jioni miaka 3.5 ninaogelea, ninalia.
Uliwezaje kuweza kuzi control stress kwa kipindi cha miaka 3.5?
Unajua hata haya uliona haya matunda haya, kama ninavyokuambia, hata kama ni Mkristo unajua sisi Waislamu tunaamini subira, subra. Mwenyezi Mungu ameshahidi katika Qur'ani yetu, subira ina malipo. Yaani mimi kitu ushindi wangu mkubwa nilikuwa nikijiamini kama mimi nilikuwa mzuri kwa watu na nilikuwa sitapeli watu, siwaibii watu, nafanya biashara zangu kwa nguvu zangu, nimechuma tangu wazazi wangu na radhi za wazazi wangu, na nimelea familia yangu na ninafanya mambo ya heri yanayojulikana na yasiyojulikana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya ibada tu na kumuomba Mwenyezi Mungu, onyesha miujiza yako, kwa sababu Mungu akikupenda na kupa mitihani anakurudishia. Ukiona wewe ulipewa mitihani na mpaka umeondoka duniani haukupata tena ile heri, basi wewe Mungu hajakutaka. Kwa hiyo unapopewa mitihani anakukumbusha Mungu ili anataka kukufungulia milango mipya. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa, ninalia lakini nasema Mungu atanirudishia. Iko siku Mungu atanirudishia, kwa sababu nilikuwa nimeweka imani Mungu mimi nitarudi. Lakini nikikwambia kurudi kwangu ni kwa miujiza. Yani mtu amenipa eneo, mtu ameniita kwenye eneo lake, nimefanya, nimehama jingine bila kulipa mpaka nimekuja kuendelea. Hivyo watu wamekuwa ni kama ukumbusho katika maisha yangu, na nawapenda sana, na hata kama hatuonani kila siku, lakini maombi yangu Mwenyezi Mungu anaendelea kuwasaidia.
Mimi ni kupongeze kwa sababu kwa stori yako ukiangalia mtu mwingine ambaye kapitia changamoto kubwa, labda alikuwa na biashara kubwa, alikuwa maarufu, watu wanamjua, akaja akafilisika.
Ndio.
Kuna wengine wanaamua kujinyonga, wengine wanakuwa hivyo vichaa, lakini kwako umeweza kulihimili. Hongera sana kwa hilo.
Mimi nilikuwa nikilia sana mpaka kuna watu, najua mimi watu wananijua sana, huwa napenda sana kwenda maeneo ya Muhimbili, Sherodi. Napenda sana kufanya heri. Sasa nilikuwa sina kazi, maskini nachanganyikiwa. Nafika saa 10 nakaa pale. Nafanya ibada, nasoma, namuomba Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja kukulilia. Hili eneo lilikuwa nikija kufanya mema yangu, naomba Allah yale maombi ilikuwa wao wakiniombea wagonjwa, naomba leo niokoe, ninalia. Nilikwenda maana sina pa kwenda, nimechanganyikiwa, Tanga kurudi siwezi, huku nina madeni ya watu, huku nimetiwa katika matatizo, nimetiwa katika majanga ya madeni, sina income hata ya 1000. Yani na nimekuja kupata maeneo kama haya. Umeona matengenezo haya? Matengenezo yenyewe mpaka ukaingia ya majengo yako hivi haya. Kwa hiyo ninafurahi Mungu amenipa mtihani, nimekuja kujua kumbe maskini ilikuwa ni Mungu alitaka kuniondolea wale watu wabaya. Na kama singewapata hawa wabaya waliokuja kunifanyia kwenye maisha yangu, kweli mimi ingekuwa kila siku ni Twaiba yule yule. Lakini mabaya yanafundisha. Ehe, na hauwezi ukarudia. Nimeshakwambia mimi niko kwenye password. Sasa hivi watu watamani Twaiba ishi wapi? Kwa sababu watu wanakupenyezea vitu, unashangaa wewe unakuwa kama mjinga kwao, unaburuzwa, unakuwa mjinga hujui, kumbe wewe mwenyewe umewafungulia. Unajua unapoachia vitu vyako wazi, au ni kama vile nyumba yenye mlinzi unalala kwa amani, lakini nyumba kama haina mlinzi unakuwa yani unaachia mwenyewe milango yako wazi, rahisi kudhuriwa. Kwa hiyo yani wewe jiweke mwenyewe, jilinde mkwaza mwenyewe, jifunge. Na ni kitu kibaya katika maisha, rafiki ni mtu mbaya sana. Yaani katika maisha yako unataka kuharibikiwa, wewe mpe maisha yako rafiki. Rafiki ni mtu mbaya sana. Rafiki kwanza anakuhusudu kwa mema yako anaokusikia unaoyafanya au anaoyaona. Rafiki huyo huyo anaweza akaja akakugeuzia maisha yako ukayachukia. Na rafiki anakuwa anajua udhaifu wako wote. Kwa hiyo na yeye anatumia njia zake. Kwa hiyo Yani mimi rafiki katika maisha yangu sihitaji kumsikia mtu anaitwa rafiki. Mimi wateja wangu ndio kama marafiki zangu, anakuja tunacheka tunafurahi, lakini wakiondoka hatujuani. Na sasa hivi zaidi niko na familia yangu, tukitaka kutoka usiku tuna enjoy, tunaenda kula tunarudi. Lakini story kuweka marafiki humu wamelala, wameingia huku, tumekwenda huku, tumerudi huku, sihitaji. Kwa sababu marafiki ndio kwanza walionichafua, marafiki ndio kwanza waliniharibia maisha yangu, marafiki ndio walikuja kunishawishi vibaya katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi binafsi, kama yuko mtu yeye anahisi rafiki kwake ni 100 kwa 100, nampa hongera. Lakini mimi kama Twaiba, rafiki ni mtu ambaye usimfumulie yako. Wache niongee tu story za urafiki, mmeenda kula merudi, lakini password ya maisha yako rafiki usimpe. Iwe ni kazi, au akuone una neema. Kwa hiyo yani mtu rafiki ni mtu ambaye ni mtu ambaye mimi simuhitaji katika maisha yangu. Na mimi sihitaji yani kusema labda nahitaji watu, mimi nahitaji wateja. Mimi natangaza biashara yangu. Sihitaji shabiki muongo labda aniremberembe kisa anisifu. Hapana, mimi sihitaji kusifiwa kwa uongo au nimetoa makengeza niseme umependeza. Mimi na deal na wateja. Umeona, mimi rafiki yangu mteja, na mteja kwangu ni mfalme, na mteja ni nafasi ya family katika maisha yangu, kwa sababu amependa. Unajua mtu paka akikujia ametoka mbali, wengine anatoka mikoani, wengine wanatoka nje kabisa Ulaya. Mtu akitua tu anaona Twaiba, hebu kwanza twendeni kwa Twaiba. Kwa hiyo unaonekana mbali, kwa hiyo lazima uwapokee kwa sababu ni wageni, wamevuka na maduka mengi na watu wengi wanauza. Kwa hiyo mimi natanguliza heshima, ndio kitu bora katika maisha yangu kwa watu.
Nafikiri kuna mengi unajifunza kupitia mazungumzo haya, ni mengi ameyapitia, lakini leo amesimama, sio yule ambaye alidondoka. Kuna watu waliamini pengine atapotea, hatarudi, lakini leo yuko imara. Sasa baada ya kuanza kujitafuta polepole, baadaye ukafungua duka la kwanza, umefungua la pili. So hilo la kwanza lina bidhaa gani? Unauza nini huko?
Huko pia ni nguo za maharusi na cosmetic. Na nguo za maharusi, hili duka jipya lina nguo tu za maveli meupe. Lakini lile ndio lina nguo za rangi zote za sherehe tofauti. Kwa hiyo nimetenganisha kwa yani watu wakihitaji nguo za rangi wote wanakwenda duka lile liko Mkunguni Gold Plaza, yani karibu na Ali Uruba Hoteli. Lakini hili ni maalum kwa maveli tu kwa sababu hizi biashara hii inataka sehemu nadhifu zaidi, si unajua vitu vyeupe. Na pia soko lake liko tofauti. Kwa hiyo nimependa mimi katika idea yangu nimefanya hivi yani.
Baada ya kupewa sehemu, baada ya Zuku kutafuta ukapata sehemu ukaanza kufanya biashara polepole. Mtaji wa kufungua duka la kwanza ulikuja baada ya biashara ndogo ile au ulikopa tena? Maana kipindi kile ulivyokopa ikawa ni mtihani, wengine wanaogopa tena kukopa. Kwako ilikuwaje?
Basi baada ya kufungua lile, baada ya kutoka kwa Azuu Fashion ndio nikapata hilo eneo. Wakati niko kwa Azuu nafanya hiyo biashara ya kupamba, nilikuwa nina tayari nguo zangu ambazo mara ya mwisho kabisa hizo zilikuja, ndio duka ndo limeshaangamia, tulizihifadhi. Basi yeye kwa kuwa na eneo kubwa aliniachia maskini ni upande mmoja, nikawa nimeweka nguo zao. Kwa hiyo nikajichanga taratibu, ikawa kila nikikodisha, nikipamba hela naagiza nguo, na maanake naagiza nguo zinaletewa. Kwa hiyo zile nguo zikawa tayari ziko nyingi. Lile duka jipya kuja kulifungua ikawa tayari nimehama na tayari na nguo baadhi ambazo na nyingine sasa ndo nikaanza kujitangaza, ikawa sasa naagiza taratibu mpaka duka likajaa. Na pia ikawa mimi mwenyewe ikawa najaribu kujichangia, si unajua tena wanawake tuna hivi vikundi kundi vyetu hivi wenyewe tuna, kwa hiyo ikawa najaribu kuficha ficha mpaka nikapata sasa ka decoration duka, nikaanza vizuri na nguo nyingi zikawa tayari.
Nikiangalia duka lako hili ni kubwa sana, umeona chini juu. Kama unaweza kutuambia ni kama kiasi gani pengine kimetumika kuweza kuliandaa ile duka na bidhaa ambazo zipo humu ndani? Wengine wapende kutaja, so kama unaweza kutuambia ni pesa kiasi gani imetumika hapa.
Wajua Waswahili wakwambia fanya kazi sana, acha mafanikio yenyewe yatapiga makelele. Yaani nina maana kuwa nadhani tathmini kwa mtu mfanyabiashara yoyote mwenye akili timamu akiingia tu ajua kama huyu yuko vipi. Ni kifupi, yani hizi nguo zenyewe zina thamani.
Ni kiasi gani hizo?
Unajua hapa nguo ziko 1,500,000, 1,800,000, 1,200,000 ndio. Na nguo kama ulivyoona ni nyingi nzuri. Zaidi pia matengenezo ndio, unajua decoration sasa hivi zina cost, yani kwa kweli inakuwa yani mtu huwezi kufanya hichi kitu kama huko vizuri, kwa sababu hiyo matengenezo tu peke yake ya kupamba, basi unanunua nyumba kabisa unaishi.
Kweli kabisa.
Ndio.
Na kulipia sehemu Kariakoo sio masihara.
Hiyo inajulikana hapo ndani ya Msimbazi. Kwa hiyo kila kitu kinaendana na eneo na kinafanya biashara kwa kutokana na mzunguko wake.
Okay. Kwa hiyo hapa tunauza na tunakodisha pia.
Kwa hiyo tunauza, tunakodisha, na
Ni mtu anataka kukodisha na kuwa ni kiasi gani?
kukodisha ziko za 400,000, 300,000, 500,000, ndio hivyo.
Okay. Kununua ndio 1.5 milioni.
Inategemea, kuna nguo mpaka 2.5 milioni. Inategemea kwa sababu kila siku tunazidi kubuni mafundi wapya na tunaenda na mitandao inavyokwenda. Kwa hiyo tunanunua vitu kutokana na wao, maisha yao wamebuni nini, na sisi tunawaiga wao na tuletea hivyo yani.
Kwa hiyo mtu akihitaji kufungua pengine biashara hii ya kuuza nguo za maharusi lazima ajipange kweli kweli.
Unajua kama Waswahili wanavyosema kuna kula na kuna kula kujigaragaza. Kuna kula kushiba tu, bora umeshiba, na kuna kula kujigaragaza, yani mapronzi manini hapo umechafua meza. Kwa hiyo unaweza ukasema wako mtu anaweza akasema nina duka la harusi, lakini utakuta mtu kiduka chake kidogo. Kwa hiyo ndiye mwenyewe kwa saizi yake ni sawa, lakini useme haswa unataka kufanya kama hivi, ni lazima kidogo ujipange. Lakini maduka watu, kila mtu anafanya biashara zake na kila mtu anakuwa anajitangaza kwa wateja wake. Lakini kusema kweli hivi vitu vangu kidogo, mimi mwenyewe binafsi watu tangu kumjua Twaiba hawajajua kwa historia ya kidogo kidogo. Wanamjua Twaiba yeye ni mkubwa. Maana mkubwa yani mimi sijawahi yani mimi kimiliki maduka makubwa. Lakini hivi sehemu hii sijawahi. Na ndio maana hata nilipokuja kufilisika nilipata shida sana kwa sababu lakini kitu kimoja juu ya kuwa nilifilisika nikawa niko nyumbani nalia peke yangu, wako watu walijitokeza kutaka kumnyanyua Twaiba kwa masharti. Umeelewa?
Masharti gani tena?
Kwa masharti yani Twaiba iwe Twaiba umeliuza unabaki kupata percent. Umenifahamu? Kwa kweli yani unauza brandi na wewe uwemo ndani ndio muuzaji.
Unauza brand yani.
Umenifahamu? Kwa kweli nikahisi wacha tubaki na huo umaskini, tukiibuka tutaibuka bubu.
Walikuwa wanakuahidi pesa kubwa.
Unajua tuseme kuna mtu mwingine anajua Twaiba anauza. Twaiba ni jina, na ndio maana watu wengi wanapenda kumwiga Twaiba kwa sababu wanajua Twaiba njia anayoipita ni njia ambayo ina mafanikio. Na tumewafaidisha watu wengi sana sasa hivi wanafanya biashara zao, watu wamekuwa wapambaji wengi na wanajisaidia, na usishangae zote katika hizo baraka mpaka na Mungu amenirudisha. Hata kurudi kwangu ni historia hata kwa familia yangu, bali ya watu wa nje wanasema jamani, Mungu mkubwa, jamani Twaiba amerudi. Na nakumbuka hapo kuna swali uliniuliza, je, kurudi kwako ulijaribu tena kukopa? Yaani naona katika hizo toba hiyo moja hapo. Niliapa sitokopa tena. Kwa hiyo mimi nimesimama kama Twaiba, sina shirika na mtu, sina mtu ambaye nimekopeshana naye kibiashara na sikopi mabenki. Sasa hivi nikifanya vitu vyangu mwenyewe, nikinunua vitu vyangu, yani ni mimi mwenyewe. Kwa sababu hata muda wote siku zile zile wakati nimefunga ingekuwa tayari tena Twaiba kisharudi, lakini amerudi, lakini amerudi uko chini ya mtu. Hicho kitu mimi nilikikataa. Umenifahamu eh?
Mimi ni Twaiba, nimetoka mbali na historia yangu ya jina langu. Siwezi tu kwa ajili wewe uninunue kwa ajili ya hela yako, uweke mtaji wako labda wa milioni 500, unatumia tu jina langu, wewe unatajirika, mimi unanipa labda kwa mwezi pasenti ndogo. Kwa sababu unajua ukishaingia katika hiyo njia, ndio Mungu naona pia alinilinda sana. Na ibilisi pia hata hakuweza hata kunichezea, kwa sababu kwa kweli kuna watu wengine kama unavyosema mitihani hawaiwezi. Unajua hata Mungu akikupa mitihani sana, unajua anajua wewe unaiweza. Kwa hiyo unajua mtihani ni zawadi kwa Mungu, kwa sababu anakupa mtihani ili akupe zawadi. Kama vile hapa watoto shule wakipasi, jamani, si wanapewa zawadi? Kama sio watoto wao, wazazi wao wanawapa watoto wao, basi mashule yanawapa watu. Lakini na mimi nimepewa zawadi na Mungu, kwa sababu unapofanyiwa mabaya mengi sana, jua na Mungu anakuwekea bonus zaidi kupitia ule uzito wa yale mabaya uliofanyiwa na watu. Kwa hiyo baraka na bonus za Mungu ndio hizi watu walizozishuhudia. Kwa hiyo wajue Watanzania na wote wanaoniona, mimi sio Twaiba yule, ni Twaiba mwingine. Na elimu hii haikuwa kwangu walai kuishia hapa. Yaani mtihani wangu mimi umewafunza watoto wangu na vizazi vyetu wote. Ehe, wana sasa yani kila mtu hawezi pita ile nyayo mimi niliyopita. Lakini nimeshukuru kwa sababu nisingepata mabaya, nisingejua mimi nakosea wapi, nisingejua zuri na baya. Ningeendelea tu Twaiba mimi nafanya biashara lakini siendelei, kumbe watu huku wanafanya mambo yao mambo yao. Lakini nimejipanga. Kwa hiyo maisha ya sasa kazi zangu zote nasimamia mwenyewe. Umeona, na branch za Twaiba zitakuwa zinaendelea, ikiwemo kama Mwanza, itafika Kenya, Zanzibar, lakini nafanya kwa awamu awamu kwa sababu na mimi niko peke yangu, alafu na mimi sasa nami sikupata watoto wa kike wa kunisaidia na niko mwenyewe mwenyewe, lakini yani ziko katika tayari katika maandalizi. Kwa hiyo yani mimi nimeanza upya na naanza na maisha mapya, na Mungu anibarikie na mwaka uwe wa heri kwetu.
Una vijana wangapi? Watoto nikimaanisha.
Watatu. Wa kiume.
Wakati umefilisika, naamini kuna wengi wanasema huyu ndo kashapotea tayari, hawezi kurudi. Right now umekuja tena upya. Wanasemaje pengine kama ushawasikia wale ambao walisema huyu bibi ndio kwisha habari yake?
Hayo tena usiseme. Maneno ni mengi sana. Na kama maneno yanafanya mtu apotee duniani, basi mimi sipo. Kama kuchafuliwa na kuharibiwa na kuvunjiwa, unajua kuna mwingine anakuibia lakini amekuibia yeye tu kitu ameondoka nacho. Lakini kuna mtu hataki akuharibie tu mali na pesa, hataka akuharibie na jina lako na maisha yako, yani ile historia yako yote, yani akuchafue. Lakini Waswahili wanakuambia bahari haichafuliwi na mkojo wa mtu mmoja. Mimi ni Mswahili kabisa. Mimi ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo sisi tukiongea kidogo lazima tunatia methali. Watoto wa sasa hivi hawajui mambo haya, methali methali hawajui. Kwa hiyo yani haikusaidia kwa sababu hata nyama unapotaka kuipima kwenye mizani kidogo na kubwa, lazima kubwa ndio ita. Kwa hiyo watu wema wanaompenda Twaiba walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ila mtu mmoja alitumia force kubwa kuhakikisha kupoteza ile Twaiba. Lakini nashukuru Twaiba wa sasa ni Twaiba mzuri sana. Ni Twaiba, unajua uzuri hatumaanishi uzuri wa hivi, uzuri wa akili mpya, uzuri wa matendo mapya watu wanaoyaona. Kwa sababu zamani pesa ipo lakini hauwezi kufanya vitu kama hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo vitu vya sasa vinatafutwa kwa kidogo kidogo, lakini vinakuwa vizuri zaidi. Hata nguo za kisasa ni tofauti na mwanzo, mazingira ya zamani mabaya sio kama sasa. Kwa hiyo yani nimebadili mfumo wote wa maisha yangu, na watoto wangu wameshuhudia historia yote. Wanashuhudia tangu mama yao anateremka nguzo hadi nguzo, na wameshuhudia yote, na imekuwa elimu kubwa, na watoto wangu wamepata yani muongozo mwema, na wameshashiba akili vizuri kujua hii njia. Ni watoto wadogo, ukikaa nao wanaongea kama hivi mimi ninavyoongea. Yani wameshuhudia.
Kwa hiyo unajua Mungu anapokupa mitihani, pengine pia watoto wangu labda ile utwaiba wangu wa mwanzo, vishindo vile vya mwanzo, unajua tena pengine hata watoto wangu pia wangeharibika, manake na kwani mimi nipo kama unajua ile Waswahili kusema kama nimechukuliwa msekure fulani hivi. Niko tu jina watu waona Twaiba, lakini nilikuwa nikiteseka, watu hawajui na watu wanaona tu mali maduka yanajaa, lakini naumia mwenyewe, nateseka mwenyewe kwa sababu nachukua huku nakopa huku, yani yale maisha sinayo tena. Nilipofilisika na watu walionidai katika yule mtihani ambao tulikuja kutapeliwa, huwezi amini, wote nimekaa nao chini, nimwambia naombeni baraka zenu mimi, na wao walishuhudia ubaya wote uliopita. Umeona, na walishuhudia. Kwa hiyo wameniombea endelea, na ninavyokuambia nalipa watu mpaka leo, na wengine nimeshawalipa, na wengine tuko kwenye safari tunalipana, watu wote wanaridhika, wanafurahi. Niko kwenye maisha ya furaha katika kazi zangu, kwa sababu wamejua na ukweli wameujua, umeelewa eh? Kwa hiyo ninafanya kazi zangu vizuri upya na vizuri yani.
Pengine kuna mtu angependa kulijua hili, inapotokea shida katika maisha, aidha kwa mwanamke au mwanaume, labda mwanamke akapata shida, utakuta mumewe anamsupport kumnyanyua. Kwa upande wako, kipindi pengine unapitia hizo changamoto, ulikuwa peke yako, haukuwa pengine na mwenzako akusaidia katika shida hizo?
Ndio. Mimi nilikuwa peke yangu na mpaka sasa hivi mimi niko peke yangu, sababu mimi nilishaachana na baba watoto wangu. Tuligawana, mtoto mmoja alimchukua yeye, mmoja mimi. Mtoto wangu anakuja tu kwa livu, anakaa miezi yake anaondoka. Lakini ndio mambo yote pia, na mama ni mama, anahudumia mwenye kila kitu. Kwa hiyo mmoja namsomesha mimi na mwingine yuko huko, na mwingine nilizaa kwa mume wa mwanzo ambaye ndio katika usichana. Kwa hiyo ndio hivyo maisha hivyo.
Sawa, kweli umepambana peke yako.
Nimepambana peke yangu mimi, watoto wangu sina historia ya kulelewa na baba zao, na nalea mwenyewe, nasomesha mwenyewe, nimekuza mwenyewe, nimepambana. Najua hivyo sasa babangu na mamangu nao waliniachia watoto ambao ndio ndugu zangu karibu 7 wote nimewalea mimi mpaka wamekuwa sasa hivi nao wakubwa wote wana maisha yao, wana wake zao na watoto wao.
Ndugu zako.
Kwa hiyo wote wanajitegemea wenyewe. Sasa na mimi nimepumzika, nimekuwa sasa na mimi naangalia majukumu yangu ya kazi na hawa watoto wangu mwenyewe.
Nasema ulikuwa jeshi la mtu mmoja.
Sana sana. Yani ni historia kubwa sana katika familia yangu, na imekuwa kama mfano. Hata ile benki ambayo siwezi kuitaja jina, ambayo ilichukua ile nyumba yangu, huwezi amini, walikaa kabisa kikao na wameniita.
Okay.
Wameniambia yani, Twaiba wewe ni shujaa.
Nyumba ilikuwa wapi?
Sababu nyumba yangu ilikuwa Temeke.
Okay, kwa sababu
Yani walishangaa kwa sababu wanajua kama huyu mtu alishakwisha. Kwa hiyo wasema sisi pia tumepata kama historia hata kwa wateja wetu tunawaelezea, yani kama si wanaona na wao sasa akaunti zinakuwaje, wanaona kwa sababu mimi naendelea kufanya biashara zangu, wao siko tena katika nao biashara za kukopeshana, lakini benki itabaki kama kwa benki na sisi tunaendelea wateja tu wa kuhifadhi pesa zetu.
okay.
Ndio hivyo niko katika na yani naishi siwezi kusema kama yani ndio nimepanuka kiasi ambacho yani mimi najituma. Yani naunga unga, lakini nafanya vitu vyangu kwa makini, lakini nafanya kwa mwenyewe akili yangu, nafanya kwa kubuni vitu vyangu. Na vile vile sasa hivi mimi nina mwanasheria. Tangu mwaka 2020 ni mwezi wa pili nilisha mkataba na mwanasheria. Kwa hiyo sasa hivi kitu changu chochote ninakwenda kwa mwanasheria ninamuuliza. Lakini watu wengine ile kama zamani tunakaa hivi wanakuja, wajua kuna biashara hii bwana, hebu njoo bwana tukae bwana, kuna mchongo bwana. Hao watu kwanza wanaanzaje? Wanapita wapi?
Taki michongo sasa hivi.
Elimu niliyoipata ni kumshinda aliyosomea. Unajua aliyofaidi katika maisha sio tu aliyosoma tu, bora kasoma sijui kapanda yule aliyopita katika mitihani ya maisha. Kwa sababu maisha ni mafunzo makubwa sana. Umeelewa eh? Maisha ukiyachezea nao yanakuchezea.
Kwa hiyo maisha ni ukijifunza na ukipata mitihani mingi ni kwamba wewe mwenyewe umeshaelimika. Kwa hiyo elimu nilio nayo mimi na nikikaa na mtu ambaye aliyosoma huko, kweli naamini kuna baadhi ya vitu ni kwa hisia nitamzidi.
Kweli nasema ukipitia changamoto ndio kama shule unajifunza. So mtu anafikaje hapa kwenye maduka yako, duka hili jipya, duka la zamani, tuko wapi? Hebu waelekeze.
Mimi mtu akishuka Dar es Salaam akija Msimbazi ambayo ni kituo kile cha polisi Big Bone, wakinyosha moja kwa moja kama wanakuja fire, watakutana tu na duka kubwa sana limeandikwa Twaiba, ambayo opposite yake ndio hiyo bajaji, au wanaotokea fire wakikunja tu wanakutana na KFC, basi ile kona inayofuata tu ndio wanakutana na Twaiba. Na vile vile kwa lile duka ambalo la Mkunguni lenye nguo za maharusi ambazo za sherehe tofauti, basi wananipata mtaa Mkunguni Al Uruba Hoteli. Watakutana pia na bango la Twaiba.
Huduma zetu hapa tukiacha kuvalisha maharusi, tunawapa huduma gani nyingine?
Tunawapamba na tunawakodisha na tunawauzia, na mara kwa mara tunakuwa na ofa pia, na huduma zetu ziko mpaka mikoani. Yani sisi tunamsafirishia mtu mpaka mkoa wake alipo, Kenya, Zanzibar, nguo zetu kote zinatembea.
Utofauti wa huduma kwenye maduka ya Twaiba na maduka mengine, hapa kuna utofauti gani ili mtu aje kuchukua nguo hapa?
Hapa kuna utofauti kuwa hapa kwanza ndio kwenye maveli meupe. Kwa hiyo akienda kule yeye mwenyewe ataletwa huku mteja huku. Kwa hiyo mtu hapa akija akisema labda nahitaji nguo ya rangi ya green, atambua sio duka hili, nenda duka letu lile jingine. Na pia kigrade ya nguo hizi za huku ziko zaidi luxury. Kwa hiyo hata manunuzi yake kidogo yako juu kwa sababu ni nguo luxury. Nadhani wanawake wanajua kupitia picha zetu na peji zetu, na vile wewe pia umejaribu kuposti, ni miundo tofauti. Na mara nyingi mimi vitu vyangu natoa nchi tofauti, sipendi ile mambo igana igana. Mimi vitu vyangu naenda mwenyewe na akili yangu.
Vitu vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanategemea kufunga ndoa, sehemu sahihi ni kwa Twaiba, duka jipya kabisa hapa, nguo nzuri kabisa za maharusi, ukivaa unapendeza. Kwa kumalizia, safari yako imekuwa na vitu vingi sana. Tumeshuhudia kuna wengi wakianguka hawasimami tena. Wewe umeanguka umesimama. Labda unamwambia nini Mtanzania ambaye anapitia katika wakati mgumu ambao uliupitia wewe, ameanguka na aamini kwamba anaweza akasimama tena? Una yapi ya kuambia ndugu zako wa Tanzania?
Kwanza waamini kama walivyoweza kutafuta na vikapotea, basi ana uwezo wa kutafuta kwa chansi ya pili kwa vizuri zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo usikate tamaa, na pia kila jambo lako mweke Mungu mbele, na vile vile na ukitaka pia msaada zaidi unaweza kuenda kuongozana na wenzako ukaendelea kuzidi kupata ushauri. Na pia kama mi binafsi nilikinai msaada baada, yani ile mikopo mikopo, lakini kwa mtu mwingine anaweza akashauriana na mwenzake akaja akaanza tena vizuri. Yani usikate tamaa, amini kama maisha yanabadilika. Kama hivi umri wetu unavyokwenda na maisha yetu yanabadilika na historia zinabadilika. Yule alikuwa mgonjwa, yule alifariki, yule alikuwa maskini, yule alikuwa tajiri. Kwa sababu sisi wenyewe maisha yetu ni mtihani, lakini mitihani ya watu inapishana. Lakini kuna mitihani ya kukusudiwa kama hivi imenikuta mimi. Hii ni mitihani ya kizembe. Unajua kuna mitihani ya kizembe? Hii ndio ya kizembe. Alafu kuna mitihani kama vile maradhi, ile inakuwa sasa ile ni mitihani ya Mungu na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anakupangia. Lakini pia mitihani mingine kama hivi ya kwetu sisi ni ule uzembe ambao katika yale mambo manne, ile ya kuamini amini, kufanya kazi bila maandishi, kufanya jambo bila kushauri, kufanya jambo bila siri. Umeelewa eh? Kwa hiyo hivyo yani, lakini amini ukipata matatizo umejifunza, ukipata matatizo naamini hata na mwingine atarejea katika mtandao wake. Hata mimi ninaamini yuko mtu ambaye juzi tu hapa karibuni alipata matatizo, fundi wa kuchongesha, na alikuwa ni hodari sana. Amenielezea visa vyake vimemkuta. Kwa kweli nimesema watu wanaendelea kupata maelimu.
Lakini leo amerudi mara mbili, anapata maoda yake. Ile sehemu yake watu walichukua na akaletwa fundi mwingine, na yule akaibiwa vitu vyake na akapotezewa mpaka usafiri wake. Yani kajikuta iko sifuri, lakini Mungu anakurudisha kwa sababu ulivitafuta kwa akili yako na una uwezo bado ya chance ipo. Naamini utarudi na utajipanga vizuri zaidi.
Nafikiri ni somo zuri kabisa ambalo ametupa hapa Twaiba, na umesikiliza stori yake jinsi ambavyo alianza, amekuja amedondoka, lakini amesimama tena na biashara zinaendelea. Naamini kupitia mahojiano haya kuna mengi umejifunza. Binafsi nimefurahi sana kuzungumza na mfanyabiashara huyu, lakini pia ni ndugu yangu, mtanga mwenzangu, wote sisi ni wa njia moja. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri sana. Binafsi nashukuru kwa nafasi yako na nikutakie kazi njema.
Na wewe pia nakutakia heri na baraka, na nashukuru kuja kunitembelea, na yoyote atakayependa kuja katika duka langu kunihoji, kutembea, wanaohitaji kufanya shooting zao za vipindi vyao, kuhitaji mazingira kama haya kwa ajili ya sherehe zao, waje wafanye shooting zao. Karibuni sana, mimi nipo na namba yangu ya simu ni 0653 37 37 37. Karibuni sana kwa mahojiano, karibuni sana tufanyeni biashara, karibuni sana tupeaneni mawazo mawili matatu tuweze kufanya mambo yetu yazidi kuja mazuri.
Instagram kule tunakupataje?
Unanipata kwa Twaiba_Classic Center.
Okay.
Ehe.
Sawa, kwa hiyo nafikiri namba simu imetajwa hapo, lakini pia kule Instagram kama utapenda kwenda kuona bidhaa na huduma ambazo wanazitoa, tembelea kule na naamini utafaidika kupitia hili. Niite Esco na asante kwa kuona sisi.